Safari yetu itaanza saa 12.
Na kutokana na furaha hii, wakati tunatoka Dar es Salaam, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametuelekeza na mkurugenzi alishaanza kutekeleza, wale watakaosafiri kwa leo kama ishara ya kusherekea, amesema watapanda bure. Kwa hiyo wale waliotoka Dar es Salaam kuja Morogoro na kutoka Morogoro kwenda Dar es Salaam amelipia yeye kama shukrani. Kwa kweli tumpigeni makofi.
Yes bwana, leo tumeenjoy sana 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 kwa mara ya kwanza kupanda treni hii ya umeme. So hakika matunda tunayaona, kodi za Watanzania kwa kubadilishwa kuwa maendeleo. Hakika haya ndio maendeleo. Hakika mama yuko kazini. Basi timu mzima ya Odessa Electrical Technology tunasema kazi iendelee. Lifetime Store.
Okay, ni muda mwingi ulikuwa ukitafuta washing machine na unataka kuanzisha biashara ya dry cleaner, lakini pia una familia ya watu wengi, ila tatizo ni moja tu, unashindwa kujua ni washing machine gani ambayo itakufaa kwa matumizi hayo niliyoyataja. Sasa cha kwanza kabisa, hizi ni semi auto, ikiwa na maana kwamba ni washing machine ambayo ina option ya automatic, lakini pia ina option ya manual. Kama hauja connect na water system nyumbani kwako, kwa upande wa automatic unaweza kutumia upande wa manual kwa kuchukua ndoo ya maji na kuweka juu, nikiwa na maana top load, unaweka ndoo yako juu and then unachukua nguo zako unafua bila shaka yoyote. Hiyo ni moja ya sifa za washing machine ambazo tuko na, lakini pia tuna kampuni nyingine ya Park ambayo hii hapa ni kilogramu 27 kama mnavyoiona hii hapa ina ujazo mkubwa sana, na hizi mashine jamani, zinafaa kwa matumizi ya dry cleaner, familia ya watu wengi, yani kama una taasisi mbalimbali zinafaa sana. Sasa karibu sana Lifetime Store, tunasema epuka matapeli mjini ukiwa nasi Lifetime Store. Kama mnavyoona mizigo iko mingi sana jamani, iko mingi. Karibuni sana Lifetime Store.
Kwa mara ya kwanza Tanzania, furahia internet yenye kasi zaidi ulimwenguni ukiwa ofisini na rauta ya 5G. Pakua na kupakia mafaili makubwa kwa ajili ya biashara yako au ofisi, na rauta yenye uwezo wa kuunganisha hadi vifaa 200 kwa wakati mmoja bila kikomo, na yenye kasi ya kuwezesha kufanya shughuli zako zote za kiofisi kama kufanya mikutano ya video bila kukatakata kwa urahisi na rauta moja. Kwa msaada zaidi.
Tarehe 14 treni yetu ya kisasa imeanza rasmi safari zake kutoka Dar es Salaam kuja Morogoro, lot 1, na imefika salama. Itegemewa kufika hapa saa 1 na dakika 49, imezidisha kama dakika 3 au 2 hivi, na hiyo ni kwa sababu ni kawaida, kwa sababu ya usimamaji wa vituoni, na ilikuwa ni mara ya kwanza. Kwa hiyo tuko na nyinyi hapa kwa kuzungumza nanyi kwa ufupi sana. La kwanza, hii ni jambo la kwanza na la kihistoria katika nchi yetu na katika ukanda wetu wa Afrika na Afrika Mashariki. Kama mnavyofahamu, huwa hatunaga desturi ya kusherehekea ushindi. Kama huko nyuma hatukuwa tunasherehekea ushindi, safari hii lazima tusherehekee ushindi, lakini tukiambatanisha na kumwombea Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye yeye ndiye mbeba maono. Ninyi mnafahamu alipokuwa anaingia madarakani tulikuwa tumeanza loti 1 na loti 2 peke yake. Na loti 1 tulikuwa asilimia 83, loti 2 asilimia 57. Leo ninapozungumza na nyie kwa niaba ya Waziri wa Uchukuzi Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa, loti 1 tumeshaanza rasmi safari za kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Morogoro, na loti 2 tunategemea kuanza tarehe 25 mwezi ujao wa Julai 2024. Na loti 3 tayari mkandarasi yuko site, loti 5, loti 4, loti 5, loti 6 mpaka loti 7, kwa maana kutoka Dar es Salaam mpaka Isaka mpaka Mwanza, na Dar es Salaam mpaka Kigoma, na Dar es Salaam kutoka Uvinza mpaka Msongati. Hili ni jambo la kihistoria, na kutokana na furaha hii, wakati tunatoka Dar es Salaam, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametuelekeza na mkurugenzi alishaanza kutekeleza, wale watakaosafiri kwa leo kama ishara ya kusherekea, Amesema watapanda bure. Kwa hiyo wale waliotoka Dar es Salaam kuja Morogoro na wa kutoka Morogoro kwenda Dar es Salaam amelipia yeye kama shukrani. Kwa kweli tumpigeni makofi.